Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, habari yako mtazamaji wa PMTV, karibu tuendelee kuzungumza leo ya michezo. Mimi naitwa Kaina, nipo na Moxini Kimonje nyuma ya kamera, lakini nikwambie kwamba PMTV bado tunaendelea kukumbusha kwamba michongo ndani ya PMBet ipo mingi kweli kweli. Hakikisha kwamba unajisajili kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwako ambao unatumia simu ndogo, lakini ambao unatumia smartphone, yani simu janja, unaweza kujisajili moja kwa moja kupitia www.pmbet.co.tz. Wenzako wanashinda magari, wenzako wanashinda pesa juu ya pesa. Karibu tuzungumze na meneja wa habari wa Azam FC Thabit Zakaria Zaka Zakazi, Babu Zaka. Majina yote haya ni ya kwake. Leo tuna mengi zaidi ya kusikiliza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Azam FC, mwenendo wake ikiwa tunaelekea ukingoni kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024-25. Au Zaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sheli.
Alhamdulillah, karibu sana.
Nawili tu.
Oh.
Unatunzwa.
Kweli.
Mwa umefurahi au nimeongea ndani?
Nimefurahi na uko sahihi, wewe unajua zaidi. Unajua zaidi.
Wala hakuna ninachokijua, usiniongopee.
Umeotea tu. Basi umepatia.
Nimeotea tu kutokana na jua.
Basi wewe unaweza ukaniambia kesho utakuwaje? Unajua unapatia sana.
Wanasema ukiona vya nawili, ukiona vya nawili vinatunzwa, sio ule msemo unasemaje? Ukiona vyaelea sijui.
Mimi sio mtaalamu sana wa misemo.
Ah bwana we
Ukiona vyaelea vimeundwa.
vimeundwa. Si ndio hivyo?
Okay.
Kwa hiyo unaelea umeundwa.
Hata wewe bila shaka.
Mimi lakini hali ya hewa ya soka yetu hapa nyumbani
Inavuma vizuri, upepo mzuri. Mambo yanakwenda vizuri nadhani. Kwa kila mtu kwa namna yake yanaenda vizuri. Lakini kila mtu na mipango yake. Kuna ambaye anakwenda vibaya, kama kwa mfano kama sisi haijakuwa vizuri sana. Inatupa changamoto ya kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi wakati mwingine.
tofauti na malengo ya kuchukua ubingwa, mipango kabisa ambayo kila timu inatamani iwe hivyo katika msimu unapoanzia. Mpaka sasa hivi Azam ambayo ipo nafasi ya tatu, sio nafasi mbaya kwa yule ambaye yupo chini ya hapo. Mmebakisha nini zaidi mkononi mwenu? Matamanio na mipango.
Tupate kile ambacho kimebaki, yani kilichobaki tukipate kwa 100% ambacho kimebaki, kwa sababu hakuna kikubwa zaidi kingine zaidi ya kilichobaki. Na tumbaki na mechi tatu, basi angalau tushinde hizi tatu zote. Japo haitopunguza maumivu ya tulikotoka, lakini at least kwamba tumeshinda mechi zingine wakati tukijipanga kwa wakati mwingine tena. Yeah.
Kwa hiyo mipango ya Azam FC kama ikarejea tena ligi ya mabingwa barani Afrika, mmejipangaje kwa safari hii na pengine mnatazama vipi namna ambavyo mmetoka msimu huu?
Not really kwamba ni ligi ya mabingwa, shirikisho si ndio tunaweza kwenda.
Kombe la shirikisho, yes.
Nafasi ambayo tunaweza kwenda ni shirikisho kiuhalisia. Ukiacha mambo mengine, lakini unasema kiuhalisia itakuwa shirikisho, kwa sababu walioko mbele yetu na tabia zao walizonazo za kutuangusha angusha alama ni vigumu sisi kuwakaribia, kwa sababu wametuacha mbali kidogo. Tunaona sisi tuna alama 54,
Yes. 27.
michezo 27. Simba sio ana michezo michache, lakini kacha tuzidi pointi nyingi mbele. Yanga naye yuko mbele, yuko juu kabisa. Kwa hiyo kuwafikia sio uhalisia. Yaani unasema kwenye makaratasi labda inawezekana, lakini kiuhalisia hatuwezi kufika. Kwa hiyo nafasi ambayo tunaweza kuipata ni ya shirikisho. Lakini hii ya shirikisho na yenyewe sio guaranteed sana. Ndio maana inabidi tukaze kamba za viatu wakati tukikimbia hii safari iliyobakia. Kwa sababu endapo tutapoteza alama, kwa sababu sisi tuko nafasi ya tatu hadi sasa.
Ndio.
Walioko nafasi ya 4 ni Singida.
Singida Black Stars.
Tumepishana pointi moja tu.
Yeah.
Tukiteleza tu kidogo, maana yake wakishinda wao wanatupita. Sasa wakitupita tutaangukia nafasi ya 4. Nafasi ya 4 unaweza ukakosa nafasi ya kimataifa msimu ujao. Unajua kwa nini? Bingwa wa kombe la shirikisho la CRDB anapata nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho la Afrika.
Kombe la shirikisho, yes.
Endapo hayupo kwenye nafasi ya zile timu 4 za juu, yeye ndo anachukua nafasi ya mtu wa 4. Sasa timu zilizofika nusu finali sisi sio mojawapo. Na zile ambazo zimeingia nusu finali kuna moja ambao haimo kwenye nafasi 4 za juu ambao ni JKT.
Ndio.
Sasa JKT kama atakwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB, maana yake atakwenda kushiriki kimataifa kwa kutumia nafasi ya 4 ambayo ni mtu anayeshika nafasi ya 4 kwenye ligi, umeona eh?
Ndio.
So nafasi ya 4 hadi sasa haina maana kubwa sana.
Inakuweka shaka shaka. Kwa hiyo nafasi ya kupambania ni ya tatu ili upate uhakika wa kwenda kimataifa. Na kuipambania kwake ni kushinda mechi zako ulizonazo, kwa sababu sisi nafasi tulionayo hatima iko mikononi mwetu, sio tuombe dua. Yani hatima iko mikononi mwetu kwamba tushinde mechi zetu.
Nyinyi ndio mna maamuzi.
Tusiposhinda ndio tutakuwa tumejikwamisha wenyewe. Lakini Singida wao inabidi watuombee si dua mbaya. Hussein Masanza manake anafanya sana, anapiga sana kunuti yule mtoto.
Anasema leo kesho muangushe.
Na anafanya mambo mengi sana kuhakikisha tudumisha point.
Mambo gani hayo anayofanya ambayo wewe umeyaona?
Anatuombea dua mbaya, anatuombea dua mbaya, anatuombea sana dua mbaya.
Dua tu za mdomoni. Wewe ushawahi kumwombea mwenzio dua nzuri?
Sana. Sana. Hata yeye naweza nikakuombea dua njema hapa. Nikakuombea njema.
Tofauti na mimi, yani unajua kabisa huyu tupo katika safari moja. Kila mtu tunafanana malengo. Ushawahi kumwombea dua nzuri?
Ninachofanya simuombei dua yoyote, na nyamaza tu kimya. Yaani badala kumwombea mbaya au nzuri, na nyamaza tu kimya na achana naye.
Unajiombea mwenyewe nzuri.
Mimi naombea kwa sababu unaweza ukawa una nafasi moja tu ya kuomba dua na ikapokelewa. Sasa ukiitumia kumwombea mwenzako, wewe tena kwako ndio umeshaharibu. Unafahamu eh? Kwa sababu haina garantii kwamba unamlazimisha Mungu ukiomba dua iwe. Kwa hiyo anaweza akakupa siku hiyo kwamba leo dua yako nitaipokea, afu wewe muombea mwenzako mabaya. Alafu ndio ipokelewa hiyo, wewe hamna ambacho umefaidika. Umeona eh? So mimi wacha nitumie nafasi yangu kujiombea mwenyewe dua. Lakini Hussein hafanyi hivyo.
Sasa unataka naye akuombee?
Hussein anafanya dua mbaya tu. Sasa aombee timu yake tu inatosha.
Dua gani ushawahi kuisikia kwake? Aliwaombea nini kibaya?
Tulikuwa kwenye kombe la Muungano kule Zanzibar. Wakati apua tu akangolewa. Akaanza kuomba na sisi tutolewe ili afurahi yeye, yani na sisi tutolewe.
Muondoke wote.
Na akafeli, akaondoka peke, lakini hakukata tamaa, akaendelea kuomba dua tu huko.
Kwa hiyo dua za Hussein kumbe zinapokelewa.
Yeye kaenda kuomba. Sasa siku hiyo ndio siku ya kupokea dua.
Siku aloomba
Siku ya kupokea dua. Kwa dua yake ikapokelewa. Sasa ninachomwambia ni kwamba badala ya kuhangaika kutuombea si dua mbaya, yeye aiombee timu yake iliyo njema ili mambo yafanikiwe.
mmetolewa.
Kwa hicho ndio ninachomkumbusha sasa.
Zaka inaonyesha kwamba mnapahitaji kweli kurudi tena kimataifa.
Ya ndiko tuna deni hasa kwa sababu kiukweli kwa mtu yote anayejua mpira, Azam FC ina kitu cha kufanya kimataifa. Unafahamu eh? Lazima tufanye kitu tofauti na ambao tulikuwa tukifanya kila wakati. Kwa hiyo hatuwezi kwanza kufanya hicho kitu hadi tupate hiyo nafasi ya kwenda kimataifa. Na hii nafasi ndio tunayopigania sasa. Lakini kimsingi ni kwamba tunahitaji sana kwenda kimataifa tukarekebishe hali ya hewa ambayo imechafuka kule. Jina letu kule sio zuri sana, tunazungumzwa vibaya vibaya hivi.
Hali hiyo ya Azam yani.
Ya Azam kwenye mashindano ya kimataifa sio nzuri sana. Kwa hiyo ni lazima twende tukarekebishe hali kule ili na sisi tutajwe vizuri kidogo, tuwekwe kwenye daraja fulani hivi. Kwa daraja fulani tunaona likosa ni kwa sababu hatujafika hicho kitu. Kwa hiyo kinatusumbua na tunaifanyia kazi.
Maana wanabeza sana, anasema nyinyi kila siku hatua ya awali, kwa nini mupatamani kila msimu? Si bora mkae mjipange upya. Kwenu nyinyi hii kauli ya kuambia mnaishia hatua za awali tu kila siku.
Kuambiwa hivyo inatuuma na sisi wenyewe pia tunaumia hata kabla hatujaambiwa hivyo. Tunapambana sana kuhakikisha tunaibadilisha hiyo. Lakini yule anayesema kwamba bora mkae tu mjipange, huyo si hatumsikilizi. Kwa sababu huyo sio mtu wa mpira. Kujipanga mpira ni kwa kushindana. Yaani huwezi kujipanga kwa kukaa nyumbani kwako. Yaani kwa kukaa tu hakuna kujipanga mpira kihivyo. Yaani unapojipanga lazima uwe unashindana. Na unashindana kwa level ya juu kwa uwezo wako kwa wakati huo. Unafahamu eh? Kwa hiyo ukisema tunakaa nyumbani mimi sishindani kwa sababu najipanga, haujipangi, unajidanganya. Kwa hiyo sisi tunajipanga huku tukiendelea kushindana. Tunakwenda na level yetu ambayo tunaona hii ni ya juu, ikiwa haitoshi tunagundua kwamba tulijidanganya, tuliona ile inatosha kumbe haitoshi. Kumbe lazima tuzidishe hapa. Ndio tu. Lakini ukikaa nyumbani kwako tu ukasema mimi sishiriki najipanga, huwezi kuifikia ile standard. Lazima uende ukajipime kule afu uone kwamba kumbe mimi sijafika hapa. Yeah.
Zaka, msimu unaelekea ukingoni mpaka safari hii wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mnamaliza msimu mkiwa kwa upande wenu hamna kombe hata moja. Ngao ya Jamii mmefika hadi hatua ya mbali lakini hamjachukua. Muungano juzi hapa mmerudi hamjachukua. Ligi inaelekea ukingoni, umezungumza kwa maneno yako ni ngumu kumfikia wale ambao yupo juu pale, pengine utegemee kuchukua, hakuna dalili hiyo. Pengine atuhesabu kombe lingine ambalo limebaki Azam anaweza akalichukua. Upi ubora wa Azam? Na ni timu ambayo inasifiwa kuwa ni timu bora zaidi katika ligi yetu, na hata mpinzani wale wakubwa wanaona kama ni timu yao inawapa changamoto kubwa zaidi.
Sisi tumechukua kombe moja bwana. Vipi mbona unasahau tumesahau kombe, tumechukua kombe Rwanda bwana sisi.
Kombe gani?
Sisi tumechukua kombe Rwanda bwana, mbona mnasahau bwana? Mmesahau bwana, sisi tumechukua Chop Life Cup.
Kumrazi.
Hey, tumechukua Chop Life Cup.
Kombe gani?
Chop Life Cup.
Tumechukua Rwanda, si msahau bwana. Tumeanza nao msimu vizuri kabisa. Of course, kuna mataji ya maana ambayo tunahitaji, wanasema major trophies. Yaani mataji makubwa yale tunahitaji, na ligi kuu, kombe la shirikisho la CRDB ni makombe muhimu sana ambayo tunahitaji, na imetuchukua muda kidogo hatujayapata kwa sababu kombe la shirikisho la CRDB wakati ule likiitwa kombe la shirikisho la Azam Sports tulichukua mara mwisho 2019. Ni muda mrefu sana.
Kitambo sana.
Ligi ndio nyuma zaidi. Kwa hiyo lazima tufanye kitu tuweze kubadilisha huu upepo, na hatuko mbali sana kama kwenye shirikisho la kombe la shirikisho la CRDB hatuko mbali sana. Tumecheza finali mbili zilizopita. Of course msimu huu kidogo tumeteleza, inatokea kwenye mpira, lakini hatuko mbali nao kwenye kulichukua. Inaweza ikawa msimu ujao au hivi karibuni zaidi. Ligi tunazidi kuimarisha uwezo tuweze kufanya zaidi ya wanaofanya vizuri kwa sasa, kwa sababu tunajua wenzetu ambao wanakuwa mabingwa wanafikia hatua gani kwa mabingwa. Kwamba kwa mfano bingwa msimu uliopita alikuwa na pointi 82, 80 plus nadhani. Umeona eh? Sisi tuliishia pointi 69 na tukawa wa pili. Lakini ukiangalia gap la kutoka pointi 69 mpaka 82 ni pointi nyingi sana.
Kubwa sana.
Inakaribia ngapi? 69 ni 10 na 10 na 11.
10 na
Kwa hiyo 11, kwa hiyo inabidi sisi tufanye kazi fulani hivi kumechi hiyo. Na tunaifanya hiyo kazi. Haijakuwa vizuri sana msimu huu, lakini tutarudi kwa kishindo sana na tutapunguza, tutafika huko muda si mrefu.
Kwa hiyo yapi mafanikio ya Azam kwa msimu huu?
Kama klabu yapo, kama klabu yapo. Unajua watu wanapima mafanikio kwa kushinda taji tu. Ukipima kwenye taji tu sisi hatujafanikiwa kwa sababu hatujashinda taji la nyumbani, si unaona eh? Kwa hiyo unaweza ukaishia hapo na ukijifungia kwenye chumba kidogo namna hiyo, lakini ukifungua maanda mapana sana kama klabu na kwa faida ya mpira tumefanikiwa. Sisi tumepeleka watoto Sweden,
Wale vijana ni mafanikio lakini ya timu.
ni watoto kwenye timu yetu. Ya, ni mafanikio ya klabu na mpira kwa ujumla, sio tu sisi, lakini hata nchi. Wale watoto maana yake watakwenda kuwa hazina ya taifa, sio? Kwa hiyo kwa mtu anayejua sana mpira hawezi kutuhukumu moja kwa moja kwamba huu msimu haujakuwa sawa sawa kwetu kwa sababu hatukushinda taji. Lakini inapaswa kutajwa kwamba tulistahili pia kushinda taji. Hiyo sio ya kuacha. Ni kwamba tulistahili kushinda taji, hatujashinda. Tunainama kwa mashabiki wetu kwamba tumekosea na tumewaangusha, lakini kipo cha kujivunia na ambacho vitu kama hivyo ambavyo tumefanya kwa ajili ya maendeleo ya mpira.
Sawa, Zaka, Azam FC inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, ligi nambari 4 kwa ubora barani Afrika. Pengine ni kitu cha kujivunia hiki kama Watanzania, lakini nimeona kuna mijadala mingi zaidi ambayo inaibuka comment kuhusiana na ligi yetu. Kuna mfano uliutoa kuhusiana na timu ya Uganda, kuhusiana na FIFA kuzuia mambo upangaji ratiba matokeo. Kwako unaamini kwamba ligi ya Tanzania ina michezo hiyo ya upangaji wa matokeo, timu ambazo zinashiriki ligi kuu?
Kwa sasa siwezi kusema kama ipo kwa sababu hakuna mamlaka ambazo zimethibitisha. Kwa sababu ili kiwe hadi mamlaka zithibitishe kwamba kweli kuna kesi kama hiyo imetokea. Lakini huko kwingine kote ambako imekuja kuthibitika palianza na tetesi na kuna matukio yalikuwepo, watu wakayafanyia uchunguzi. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kwamba mamlaka zifanyie uchunguzi kinachoendelea kwa sababu imetajwa tajwa sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unaweza ukasema kwamba kwa sababu kuna vitu vinatajwa, yani kwamba vitu watu wanakuwa wanapata guts za kutoka hadharani na kusema. Kama inatokea watu wanatoka na kusema kwamba kuna hili jambo limetokea liko hivi, nadhani ni sehemu rahisi ya kuanzia hapo kwenye uchunguzi. Tunaanza na huyo atusaidie kile ambacho anakijua ili kituongoze kwenye uchunguzi wetu.
Wewe kipo unakijua?
Na mimi sijui chochote, sijui chochote. Mimi nasikia vinavyosemwa yani. Mimi sijui ila nasikia vinavyosemwa. Kwani wewe ukusikia kilichosemwa Tabora?
Unahisi kwa upande Tabora mechi ya
Ngoja kwanza, ukusikia kilichosemwa Tabora? Mechi ya Tabora na Yanga.
okay.
Ukusikia kilichosemwa? Sasa sio yani mbona kama kitu ya kwa hiyo nasema ndo vitu kama hivyo vinatokea, yani hivyo ndo vya kuchunguza.
Nilisikia.
Kwa sababu hata ulishawahi kusikia kitu kinaitwa Calciopoli au Moggiopoli?
Yeah.
Hujasikia kwa Moggiopoli?
Inaenda kuendana na
Moggiopoli ni kashfa ya upangaji wa matokeo iliyoanzia kwa Luciano Moggi. Alikuwa kiongozi wa Inter Milan, yani kiongozi wa mpira Italy. Ambao hiyo kashfa kwa jina lingine inaitwa Calciopoli. Yani kashfa ya Calcio. Calcio kwa Kiitaliano ndio mpira.
Huu mpira tunaocheza unaitwa Calcio. Kwa hiyo ni kashfa ya mpira ilitokea 2006 mpaka Juventus ikanyang'anywa ubingwa na ikashuka daraja.
Ndio.
Lakini mpaka ilifikia ile hatua kulikuwa na mambo mengi yanazungumzwa kuhusu Juve, kuhusu Juve, kuhusu Juve, watu wakaingia kazini kuchunguza, wakabaini na wakachukua hatua. Kwa haya yanayosemwa yanaweza kutuongoza kwenye sehemu sahihi. Ndio ninachomaanisha kwamba huwezi kusema kinatokea saa hizi, kwa sababu yawezekana wanaosema wanadanganya, yani wale wanaosema wanajifanya kwamba kumbe waongo, lakini tutaprove vipi kama ule ni uongo kama hujafanyika uchunguzi?
Uchungaji wa
Unafahamu eh? Ili tuone wale ni waongo lazima tufanye uchunguzi ili kuwasafisha hao wengine, kwa sababu kwa mfano hiyo mechi inayozungumza, mechi ya Tabora na Yanga, watu wa Tabora walilalamika kwamba wamepigiwa simu, zilikia sauti nyingi nyingi, sio?
ndio.
Sasa kama sauti na wamehusisha na Yanga, Yanga si imechafuka, inasafishwaje?
Okay.
Lazima ufanyike uchunguzi kuonekana kwamba hao wameonewa na hao waliosema uongo wachukuliwe hatua.
Sheria ifuate mkondo.
Lakini uchunguzi ukifanyika na ukabaini kwamba ni kweli, basi wanaohusika wachukuliwe hatua. Kwa hiyo
Lakini huku vimenyamaziwa.
sijui nini kinachoendelea, lakini kwa sababu hamna taarifa nyingine iliyotoka, au labda mimi sikuisikia, au labda mwenzangu labda ulisikia.
Hapana, mimi sijasikia na hata kusahau nilisahau, ndio umenikumbusha hapa sasa.
Okay. Basi okay. Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo hii pengine inaweza ikapelekea ikawa sababu ya kutokuwa na ushindani mkubwa wa tofauti ya wale wanaochukua mataji ya ligi yetu hapa.
Hapana, hapana. Haina uhusiano. Ndio maana nasema ufanyike uchunguzi, kwa sababu kuna watu wengine wanachafuliwa hapa. Lazima ufanyike uchunguzi ili kuwasafisha kama hizi tuhuma sio za kweli, kwa sababu against all odds mpira unachezwa hadharani na tunaona. Tunaona watu wanacheza vizuri, watu wanapambana, watu wanakwenda kimataifa wanafanya vizuri, unafahamu eh? So maana yake level iko hivyo. Kama timu inaweza ikatoka hapa ikaenda ikashinda dhidi ya timu ya Afrika Kaskazini, dhidi ya timu ya Afrika Kusini, timu ya kutoka wapi, maana yake kwa nini ashindwe kushinda mechi ya hapa? Unafahamu? Kwa hiyo inawezekana wanachafuliwa. Ndio maana nasema inabidi ufanyike uchunguzi. Kwa sababu unazungumza kuhusu ushindani, ligi yetu ina ushindani sana. Ushindani sana. Unataka ushindani wa namna gani? Timu zinacheza, mechi inakwenda mpaka dakika 15, mshindi hajapatikana. Sasa huo si ushindani huo?
Mpaka dakika 15 za nyongeza.
Za nyongeza hii. Sasa hiyo si ushindani, kwani huo si ushindani? Ushindani upo kutosha sana.
Kwa hiyo ile nayo tunahesabia kama ushindani ni mkubwa.
Hii ligi ukisema ligi namba 4 kwa ubora inafanana kabisa na hiyo kitu, kwa sababu tunakiona uwanjani kinachofanyika.
Ushindani unachukua hadi dakika za nyongeza.
Watu wanapambana, dakika zinaongezwa dakika 15, utafikiri mechi inakwenda dakika 120. Watu wanapambana, ule ndio ushindani unazungumzwa.
Unanifanya mimi mtoto hapa.
Ala.
Unanipiga makwenzi ili niugulie ndani kwa ndani. Mimi kifua sina bwana Zaka.
Kwa maana gani sasa?
Kwa maana unamaanisha kwamba hujuma zinajionesha, sivyo?
No, mimi sisemi hivyo. Sisemi hivyo.
Dakika 15 umezungumzia ni mchezo wa jana ambao unalalamikiwa wa Mashujaa na Simba Sports Club.
Wewe ule mchezo unaona ulikuwa una ushindani. Ninachozungumza kwamba dakika 90 zimekwenda, zikaongezwa 15, mpaka hizo 15 kama dakika ya 13 siku 14 kwa bado matokeo bado 1-1. Huo ni ushindani mkubwa sana. Yaani ingekuwa hamna ushindani mpaka muda huo mtu kashafungwa 6. Ndio ninachomaanisha, yani unafahamu eh? Kwamba ukiangalia, hebu chukulia Simba ni timu ambayo imefika finali ya mashindano ya Afrika. Umeiona? Alafu iangalie nani Mashujaa iko nafasi ngapi kwenye ligi yetu?
Bado iko nafasi ya
Lakini ngado kwa ngado nyumbani kwa Simba mpaka dakika 100, mpaka dakika 100 na ngapi sio zinafika huko. Unafahamu? Maana yake ligi ina ushindani. Kama timu ambayo imekwenda finali ya Afrika alafu inakwenda kucheza na timu ya kutoka ligi hiyo, timu ambayo haiko nafasi ya juu kwenye ligi, alafu mnakwenda mpaka dakika 100 na ngapi huko. Utasema hii ligi sio ushindani? Hii ligi ina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo ligi namba 4 kwa ubora.
Tunapaswa kujisifia.
Lazima tujisifu na tujipongeze.
Sawa bwana Zaka, lakini kuna tetesi nyingi za Azam kuibiwa. Yaani nikisema kuibiwa, biashara yenu kubwa inakuwaga ni nyota mbalimbali. Pengine labda wewe kwa upande wako mpaka safari hii kuna nyota ambao pengine kuna dalili ya Azam kuachana nao mwishoni mwa msimu?
Hilo liko kwa kocha mpaka sasa, lakini katika utamaduni wa kawaida wa mpira, msimu unapofika lazima kuna wachezaji wataondoka na wengine watakuja.
Ndio.
Hiyo ni lazima. Yaani hicho ni kitu ambacho huwezi kushindana nacho, lazima kitakuwa. Aidha wanaondoka kwa sababu kuna timu zingine zimeona wao ndo wanafaa zaidi kuwa nao wachezaji kuliko nyinyi, au nyinyi mmeona wachezaji hawatufai, au mchezaji kaamua tu mwenyewe anataka kutafuta changamoto nyingine sehemu nyingine.
Ndio.
Na hayo maisha sisi tumeshaishi. Yaani tumeishi katika maisha ya wachezaji kutuambia bwana, Sisi bwana tunaona hapa sasa hivi hatuwezi kukaa, nataka kuondoka. Tumeshapitia hayo maisha. Tumeshapitia maisha ya sisi kuwaambia wachezaji, bwana wewe bwana, tumekaa na wewe vizuri kwa muda mrefu, lakini sasa tunadhani kila mtu aishi maisha yake. Tumeshapitia hiyo hali. Na tumeshapitia hali ya watu kutoka huko na kuja kutuvamia na kuchukua wachezaji wetu. Imeshatoka. Kwa hiyo sio vitu vigeni na mpira ndio huko hivyo. Hata sisi hao wachezaji tumewapata katika mazingira hayo. Kuna ambao tumewanunua kutoka timu nyingine, kuna ambao tuliwapata maamuzi yao wenyewe wakaamua bwana tunaona sisi kwenye Iriza kule ndo kutamu zaidi, wanakuja. Kwa hiyo mazingira yote yanatokea kwenye mpira na ni kawaida tu, wala sio issue kubwa sana.
Safari hii mnaachana na wachezaji kama ngapi? Maana mmekuaga wepesi sana kusajili, lakini thank you kwenu zitakuwaga chache.
Hilo si wakati sahihi sasa hivi wa kuzungumza nani anakuja nani anaondoka. Huu ni wakati wa kuwaza mechi tatu mbele zilizopo. Sisi tushinde hizi mechi zetu kwanza. Ndio kitu kikubwa kuliko hata nani anakuja nani anaondoka.
Mnazungumziaje baadhi ya timu ambazo zinazungumzia tayari washamalizana ama wapo kwenye mazungumzo na wachezaji ambao nyinyi tunafahamu wapo ndani ya timu yenu? Mfano Feisal Salum Abdallah, Yanga wanamtaja sana, anasema ni miongoni mwa wachezaji ambao amechoka kucheza hatua za awali kila siku, anataka kwenda kucheza kimataifa, anahitaji kwenda kuchukua ubingwa.
Sasa mimi siwezi kubisha kusema nao wao. Nani hao unasema?
Young Africa ambao wanazungumzia tayari wameshaanza mazungumzo.
Kwenye Yanga ametamka nani hao maneno?
Tulimsikia afisa habari hakumtaja jina, lakini alisema kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ligi ya Tanzania wamechoka kucheza timu hatua za awali kila siku. Azam ndo mnacheza hatua za awali kila siku.
Afisa habari nani huyo?
Afisa habari wa Young Africa.
Wa Yanga. Ni nani?
Haumfahamu afisa habari wa Young Africa? Ndugu yako kabisa.
Nachanganya, nakata nachanganya Alikamwe sio?
Unahisi atakuwa Ahmed?
Labda Privadinho. Hawaeleweki wale. Hawaeleweki.
Yaani kwamba Yanga ajulikane afisa habari ni nani au?
Hajulikani ndani ndani. Mwenzako amka tu asubuhi mara ukasikia kuna mtu katoka huko, sumu hamasishaji naye msemaji, sijui nani naye afisa habari. Si hata tuelewe. Lakini kimsingi ni kwamba mimi naamini kwamba mtu wa timu nyingine hapaswi kuwazungumzia wachezaji wa timu nyingine. Hapaswi. Yaani kuwazungumzia katika situation ya mikataba na uhamisho sio sawa sawa. Kwa kama alisema, anyway,
Kwa upande wa Feisal Salum, msimamo wenu ni upi kwa nyota wenu huyu?
kama alivyo mchezaji mwingine yoyote wa kwetu, msimamo wetu ni huu kwamba ni wa kwetu na sisi tuna furaha naye. Wachezaji wetu wote ni wa kwetu, msimamo wetu ni huu. Hatuna msimamo tofauti tofauti si kwa wachezaji wetu. Wachezaji wetu wote ni wa kwetu na tuna furaha nao. Ya, na wanatufanyia kazi nzuri na sisi tunaipenda kazi wanatufanyia. Ndio maana tunao.
Meza imechafuka kiasi gani kwa upande wa ambao wanamhusudu kuwa naye msimu ujao?
Hakuna hata mtu mmoja ambaye amefika kwetu. Wanaishia kusema na nyinyi tu labda kama wanasema.
Hakuna hata mtu ambaye ameleta maombi.
Wanamuogopa, wanamuogopa tu.
Wanaogopa nini?
Kuna watu wengine wanafurahia kutaja wakiwa kwao. Unajua kuna mbwa ambaye anabweka akiwa nyumbani. Ukimtoa barabarani tumkia kaukunja kausweka huko ndani asemi kitu. Mpaka akienda kwao, we we we. Huko hawafiki, hamna alokuja. Hamna hata mmoja alokuja kwetu.
Kwa hiyo hakuna hata kibarua chepesi cha kumusia Feisal Salum.
Hamna, hamna, hamna.
Sio ndani wala nje.
Hamna. Na sisi wala hatuna shida na mchezaji. Yaani mchezaji kama anafikia wakati anasema anataka kuondoka Azam FC, mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe umeolewa?
Hapana.
Siku mpenzi wako akikwambia nataka kuachana na wewe, kubali. Yaani usianze kumbebe kwa nini?
Okay.
Kama kafikia kipindi kutamka hayo maneno, hilo swala kakanalo muda mrefu kichwani.
Kashafikia maamuzi.
Kashafikia maamuzi, yani wewe usianze kuhangaika kuprove eti kwa nini sasa unataka kuniacha sijui mimi au mimi nimekufanyia nini, achana nayo hiyo kitu.
Kwa hiyo mchezaji akitaka kuondoka aende.
Tunampa mkataba wake, soma mkataba, fanya kama unavyotaka. Si ulisaini mwenyewe? Huo mkataba huo hapo. Wewe unataka kuondoka? Soma mkataba wako, fanya kama mkataba unavyosema basi. Hatuna ugomvi na wewe sisi.
Lakini Zaka sasa hivi kama umepoa sana tofauti na ambavyo ulikuwa unazungumzia mkataba wa Feisal miezi iliyopita mpaka sasa hivi kama kuna kitu kinaendelea.
Yaani wala hamna kilichobadilika. Wala mimi sijai kusema tofauti na hivi. Mimi msimamo wetu huo huo tu, sio Fei, hata Fei hajaja. Hata Fei hajaja. Si alikuwepo Dube.
Ndiye Prince.
Alisema anataka kuondoka, tunaambia ondoka, soma mkataba, fanya. Huo ndio utaratibu wetu sisi. Si hatuna ugomvi na mchezaji anataka kuondoka. Samahani.
Pole. Mambo ni mengi kichwani.
Mambo ni mengi sana. Kwa sisi hatuna matatizo na sisi wachezaji wetu tunakaa nao vizuri sana.
Unahifadhi vitu vingi hapo.
Vizuri sana. Kwa kama mchezaji anasema anataka kuondoka, kafikia kwamba anataka kuondoka,
Aende tu.
Tunachofanya kuna mtu ambaye anaweza tukamwambia sikiliza wewe na sisi tumekaa muda mrefu, familia njema. Unadhani unachofanya ni sahihi? Alifanya Sure Boy. Sure Boy ni mchezaji ambaye amekulia Azam FC, yani kaja akiwa mdogo sana. Sio academy, kaja senior team, lakini Azam yenyewe ikiwa chini sana na yeye akiwa mdogo sana. Wamekuwa pamoja yeye na Azam. Yeye ndo kapandisha timu daraja Azam, na akabakia mchezaji pekee kwenye timu yetu ambaye kapandisha timu. Na tulikuwa tunamuandaa kwamba sasa huyu anakwenda kutoka kwenye kucheza, tumtafutie nafasi nyingine sehemu nyingine kwenye timu. Tumuandae kwa sababu hii ni alama yetu. Unafahamu eh? Lakini akasema anataka kuondoka. Akamwambia wewe usiondoke hii. Sasa unamwacha nani timu yako? Akasema mimi nataka kuondoka msimu wa kwanza. Tukajua msimu wa pili sasa huyu kweli anataka kuondoka. Aliposema mara pili anataka kuondoka, tukamwambia kwa heshima yako wewe, mkataba wako una masharti magumu sana ya kuvunja. Lakini sisi hatutaki hata ufuate sharti moja la kuvunja mkataba. Andika tu barua nataka kuondoka. Basi tumekuruhusu. Yaani andika tu barua kwamba mimi nataka kuondoka Azam FC. Kwa heshima yako na vitu ambavyo utufanyia katika kucheza kwako kwa kwetu. Sisi hatuwezi kusema kwamba ili uondoke lazima utekeleze mkataba. Sisi tutakuwa tukutendee haki wewe. Andika barua utuambie tu hicho ndio unachokisema kwamba mimi nataka kuondoka. Akaandika, tukamwacha akaondoka. Bure kabisa. Hatukudai hata shilingi. Na alikuwa na deni, yani sio tu hivyo, na alikuwa na deni ambalo kakopa kwenye klabu. Na hilo deni tukamwachia. Tukamsamehe.
Kwa hajalipa mpaka leo.
Yule ameshatufanyia kazi kubwa sana kwenye maisha yetu, na kwa heshima yake ndio haya maisha yaliendelea. Kwa kama kuna mtu mwingine tena, kwa sababu kwenye timu yetu ilichobakia sasa hivi hakuna mtu ambaye alipanda na timu. Unafahamu? Hakuna ambaye alipanda na timu ambaye atakuwa na heshima kubwa kama ya Shua. Kwa hakuna haja ya kugombana nao. Tunawaheshimu sana bwana, nataka kuondoka. Oh. Sawa.
Bilioni ngapi ambazo zipo sasa hivi? Zimezidi au ni ile ile bilioni 1?
Yale mambo ya kimkataba, mkataba hauwezi kuzidi sasa. Yaani tangu mara kwa tushasema sana.
Gharama ni bilioni ngapi?
Sasa utakuwa unarudia watazamaji wako wanakumbuka.
Mimi nimesahau. Bilioni ngapi?
Watazamaji wako wanakumbuka.
Ilikuwa moja ile. Na mshahara, makubaliano yao.
Watazamaji ya mshahara wa nini sasa?
Yaani gharama za Feisal Salum Abdallah, nyinyi
Sasa gharama zinahusiana na mshahara tena.
kuvunja mkataba wake kwanza. Signing fee.
Mimi sisome mkataba wake. Kwa siwezi sijui.
Haujui kweli?
Mikataba mimi mezani kwangu inakuja kufanya nini?
Ushasahau ulikuwa unaisema Zaka bwana,
Nilikuwa nasema akabaki na mwaka mmoja kwa sababu sisi ndio tuliotangaza amekuja na miaka mingapi. Yaani wakati na saini sisi idara yangu mimi ndio nilipost kwamba Feisal kasaini miaka 3.
ulisema kwamba anataka kuja kumchukua Feisal, dirisha nini, mlango upo wazi lakini aje na kiasi fulani.
Ehe. Kiasi gani nilisema?
Ulisemaga ndo kama bilioni something.
Nilisema kiasi gani? Sasa kumbe unasikia sasa ndio nilichokwambia kwamba tumesha, yani nilikwambia, nimesema akijabadilika kitu.
Ndo maana kuuliza zile zile kwa bilioni.
Kama ulisikia hivyo ndio hivyo hivyo, akijabadilika kitu.
Irizar inapata mpinzani ndugu yangu. Hadi Feisal naye anaenda kupanda Irizar pengine nyingine inayokuja mpya.
Sasa mbona unapata gari ambazo zishapita? Yaani kwamba unataka kupata, yani kitu kikishapita kimepita hata kama kipya. Yaani leo hii ukija na zile Nokia nini zile za kwanza kichwa cha kambale zile, hata ukiwa nayo mpya hiyo ishapitwa na wakati.
Kwa hiyo unaoleta Irizar Bongo?
Tunatutea iPhone 6 hapa sasa hivi.
iPhone
iPhone 6. Sasa unakuja na iPhone 6 mpya unatamba na watu. Yaani wewe unatamba nimenunua iPhone mpya iPhone 6.
watu tuna 70.
Sasa hakuna haja gani. Kwa hiyo sio hamna
Kwa hiyo hawashtui kabisa kama mmepata mpinzani safari hii.
hatuwezi kupata mpinzani. Sisi hatuna mpinzani. Wala hatuna, yani si hata hamna tunayeshinda. Labda kama kuna watu wanashindana na sisi. Sisi hatushindani na watu kwenye hivyo vitu. Sisi tunafanya kwa wenyewe tu, tunaamka asubuhi tunafanya hili basi. Lakini sio kwa ajili ya kushindana na mtu. Sisi hatuwezi kushindana na mtu. Hatushindani na Real Madrid, tushindana na nini bwana? Kama hatushindani, yani kama yani hatushindani na Real Madrid ndio tushindane na wengine.
Kwa hiyo nyinyi mnashindana na Madrid? Yaani hamshindani na Real Madrid kwamba ukubwa wenu unalingana au vipi? Yaani sijaelewi.
Tunajadili nini kwani hapa?
Tunajadili si Azam FC na Irizar.
Ndio hapo ndo napozungumza mimi. Kama ni kushindana tulikuwa tunashindana na Real Madrid.
Okay.
Ndio kwa sababu ndio ambao tulikuwa nao kwenye group moja wakati wote. Wao wananunua jipya na sisi tunanunua jipya wakati anatoka. Yaani wao wanapewa leo na sisi tunapewa kesho. Na tukatengenezwa group la WhatsApp kabisa ambao sasa hivi hawatengenezi tena magrupu sasa hivi.
Dukani au kiwandani.
Sasa hivi wanafungua community. Waisha kuwa watu wengi inakuwa community tena sasa. Sisi hatupo tena huko sisi.
Grupu mlikuwa wawili tu, Azam na Madrid.
Tulikuwa na sisi Napoli, tulikuwa wengi wengi tu. Tulikuwa wengi wengi huko duniani huko Afrika huko hamna.
Kimataifa duniani huko. Maana sasa hivi hadi wengine washatoka Bongo hapo. Mna left nyinyi.
Unaona sasa?
Kwa hiyo sisi hatupo tena huko.
Kwa hiyo mtaendelea kulitumia ama mnashusha chuma kingine?
Bwana wewe, ngoja ni kwanza nikueleze. Watu wanasema Zaka anajidai sana na magari na nini, inamsaidia nini? Lakini nyinyi mnauliza. Sasa mkiwa mnauliza alafu mkienda kuposti upande wenu mnauliza mnakata. Unajua kwa mnakata alafu inaonekana mimi nasema tu, unaonekana unamuona huyu anasema sema kuhusu magari. Mwe mnapost na hicho kipande ambacho nyinyi mnauliza. Unafahamu? Sasa kuhusu magari, sisi ndio timu ya kwanza hapa nchini kuja na basi la maana. Hakuna hata timu moja ilikuwa na basi hapa nchini la maana. Hakuna. Sisi ndio timu ya kwanza kuja na basi hapa. Nyuma huko miaka zaidi ya 15 iliyopita. Sisi baada ya kuleta basi, kuna kampuni moja kubwa sana nchini ikaona aibu. Ikawapa watu wengine mabasi, kuna wengine wakapewa watu hawa.
Watatu.
Moja Taifa Stars, ilipewa Taifa Stars basi moja, na kuna wengine wawili
Basi ya msaada.
wakapewa baada ya kuona sisi tunalo
Ya msaada kweli alikuwa ulinunua.
msaada, ulikuwa msaada.
Kwa hiyo walipokea mabasi ya msaada.
Mabasi ya msaada. Kwa timu ya taifa ni timu ya Tanzania wote, kwa hiyo kwa sawa sawa, kwa sababu kampuni ya kizalendo. Sasa kuna wengine lakini hivyo saidia baba wakapata na wenyewe.
Wakachangiwa.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Sisi tulivyoona amepata kama yeye tukahama. Tukahamia sehemu nyingine, hakuna alokuja.
Hamtaki kufanana.
Hatutaki kufanana. Tulivyohamia sehemu nyingine hakuna alokuja. Mpaka wenyewe tukahamia tena kwingine. Ndio unasikia sikia stories. Lakini tulipohama kule, tuliposogea sehemu nyingine hakuna aliyothubutu kutufuata, kwa sababu siku hamna tena msaada mwingine. Kukawa hamna msaada mwingine.
Kwa bila msaada hawatoboi.
Hamna anaitoboa bwana, wewe unasema toboa, ukisikia sikia hivyo hivyo.
Ila linashuka kweli, unaamini?
Mimi sitaki kutoamini au kuamini mambo ya watu. Mimi la kwetu linashuka. La kwetu sisi, sisi, la kwetu sisi.
New brand.
La kwetu sisi. New brand na brand new. Unajua vitu vitu tofauti. New brand na brand new. Vitu vitu tofauti.
Kwa hiyo nyinyi mnashusha nini?
Vyote viwili. Ni new brand alafu ni brand new. Sio, umenielewa hapo?
Sawa bwana Zaka. Mlete na kufanyia paredi, mwezi jua msimu ujao mkachukua ubingwa au hamna.
La gorofa. Hilo lenyewe linakuja la gorofa. Hilo lenyewe tu la kusafiria ni la gorofa.
Kwa hiyo mkichukua ubingwa mnaita basi la gorofa.
Ila la wazi. La gorofa lakini la wazi.
Shida ubingwa tu hapa.
Ubingwa ukipatikana inshallah tutapata ubingwa.
Ukipatikana tu.
Ubingwa tutapata tu. Utapatikana tu.
Sawa bwana.
Dakika zikipungua pungua zikiwa zinaishia dakika 90, tutapata tu ubingwa. Mechi dakika 90, tunashinda. Lakini mechi dakika 120 hatushindi.
Bwana huyo ni Thabit Zakaria. Tunamaliza hivyo kuzungumza. Tulikuwa tumezungumza mengi zaidi kuhusiana na timu ya Azam FC, lakini kwambie kwamba endelea kutufuatilia PMTV kwa taarifa zote ambazo sisi tunaendelea kukusogezea kama PMTV TZ kupitia Instagram account yetu pamoja na YouTube channel yetu. Hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, maana sisi kila muda kila wakati tunakusogezea yale yote mazuri ya kimichezo na yote yanayoendelea katika anga zima la habari. Nilikuwa na Moxine Kimonji nyuma ya kamera. Utapata hivyo pia kupitia kurasa yake Instagram kama Moxine Kimonji, nami pia utanipata kama _KNTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana, tuendelee kusalia hapa ndani ya PMTV kwa mengi zaidi ambayo tunaendelea kuzungumza.